Usiniguze hivyo, usiniguze mimi hivyo.
Hivyo, si ati una Hata kama ni
Usiniguze.
Unakaa na wenzangu kwa msitu. Mtoto wangu asubuhi aliniambia, "Daddy, kuna mtu alikuja hapa anatuambia tumuite ango. Anapigwa chai ya maziwa na kila kitu." Hizo vitu ni mimi zote maziwa imetoka kwa nyumba nini? Kwa shamba yangu. Mahindi.
Unanunua maziwa wewe. Wewe ununue maziwa wewe ama nani? Wewe mwenye kazi unajua ni kulewa.
Ng'ombe ni nani?
Proof iko wapi? Iko wapi proof mimi ni bibi wake?
Haya, anataka
Iko wapi proof?
Mmekuja hapa kama interviewers ama mmekuja hapa kama yeye?
Proof. Proof mimi ni bibi wako. Proof.
Sikiza, kuna nini? Kuna ka msumari nilichora kwa mgongo yake. Wacha tuoneshe.
Hello guys. Siku hizi content imenileta kwa msitu. Niko msitu wa mama, yani sijui huko ni msitu gani, but nimetoka huko side ya Kakamega. Leo nimefika niingie Western kidogo. Western kidogo nimepigiwa simu na jamaa ni msake sake, lakini sijui msitu inasemaje. Sasa this time round nimesema niwaletee content ingine kali. Natafuta msee amenipigia ko area sijui inaitwa amongst the people wa wapi, but sasa niko Kakamega ndani. Nataka niwatafute nione nini nafanyika hii mtaa, ili pia mimi niweze kuwaleta mjue vitu zenye Boy Manu anafanya ni vitu gani. Nimetembea na Mbogi na hii ndio inanipatia security. Ukiangalia venye vitu ziko unajua iko bushi sana, so sijui security yangu juu security yangu manze ni important. Sasa niko na Mbogi yangu hapa, tukienda kutafuta huyu jamaa ameniambia kwa hii base, wacha niwaalike au ma security wangu kwanza, alafu ndio tuendange penye tunaenda. Sawa. Sasa wazee mweza fika hata muonekane, say hello to our fan. Ndio tukitoka hapa tukienda kufanya kazi mnaonekana. Tunaweza anza kufanya hivyo intro.
Mimi kwa majina naitwa Ochieng.
Yo.
Ye, mi natoka huko side ya Siaya na huyu Manu TV huwa tunafanya na yeye kazi. Sisi ndio tunamsaidia kuprotect cause unajua hii kazi kama hii ujuangi utafika wapi, so maybe ukitembea peke yako unajua pia security yako iko hatarini, so sisi tunampea guard na tukifanya hiyo kazi kama hiyo.
Sasa tukiwait for the bang wewe ni Ochieng. Hapa tunasaidiana tunakuwa nayo the lake region eh.
Yeah.
Haya, tuko na mwingine security man eh.
Mimi kwa majina naitwa Simidoli na I'm the security guard of this guy kwa hii kazi yake. So huyu hamwezi muguza, in as much as mnataka kupigana nini, security tuko hapa, mtamguza.
Sasa hiyo hao ndio security wangu wasee, nikienda hii msitu. Although hata mkiona wametulia hivi, sijui shida yao ni nini, lakini tukienda site tunaenda kuwasaka. Ni hii njia ndio nimeambiwa. Sasa acha nimpigie jamaa nisikie ako wapi, ndio tuone penye nitampata. So if nimpigie nisikie ako na wapi, ndio tuende. Sawa. Aliniambia ukifika hii corner then to branch hapa, mataja tuende. Acha nimpigie kwanza. Hello we mzee. Ni aje man? Bwana tumefika hii kona, uko wapi? Eh, tumefika hapa hii kona watu wamekuwa congested bana. Tumefika hapa tumekungoja for almost an hour. Okay, tukuje tunayo njia straight. Sawa. Na hope tutakupata juu tunaenda tuna hivi mara moja tuone venye tunaweza wapata. Then tuendelee na kazi. Na kuja tu explainie ndio tuendelee sawa. Afiti. So wazee wamesema the banger tunaenda kuichapia huku. Wamesema wazee tuende na hii side. Wamesema tukienda na hii njia hii side tutawapata mbele. Sasa amesema hii njia ndio jamaa yako ndio twende tumuone anafanya vitu gani. So sasa twendeni wazee, chape hiyo wera. Sema fans tukienda hivi jamaa amesema kwa hii side, lakini siku moja tutajua tu mbona tunamtafuta. Lakini on the meantime subscribe hapo The Boy Manu Official Manu TV tufike 1000 subscribers manzi. Kazi ni rahisi, lakini tukue tu tuned in. Tukienda kutafuta jamaa kazi tunajua iko hivi, lakini banga inakuja. Tuende huko tu subscribe, like, comment and share. Tukiwa tunafanya kazi tutasonga pamoja. Your support is highly appreciated guys. Tukienda hivi iko fiti. Sasa tuende tu kiasi. Ina huyu jamaa tukulezei bana. Sasa tunafanya aje wase? Huku ni mbali na msakasaka na onekani.
Amesema hapa mbele ama
Huku mbele naye ndiye amesema ako. But sasa sijui. Maana leo security yangu bwana umetulia bana, kwani huku ule kitu ama rada?
Wacha mtu akuguze ndo ajue sijetulia.
Sasa
Tuko job.
Sasa kama mko job lazima mchangamke kiasi bana. Hata tukienda kutafuta msee, tukifika huko bwana nyinyi unajua security yetu muhimu.
Hata kamera yetu, unajua kamera yetu ikipasuka bana, kazi yetu itakuwa imekuwa limited.
Ah, ye.
Sasa tuende hivi then tuone kama Tunaweza pata wasee watu waletee kabanga hapo, tu subscribe, like, comment and share.
Maana tuko hapa.
Vitu zitakuwa changamfu mkiwa na sisi at The Boy Manu Official pale Manu TV, tuchape kazi pamoja.
Na pikipiki inakuja, tumsonge huko.
Oh, okay. Sawa. We mzee uko wapi? Oh, nimekuona uko. Oh. Sasa tuende ndio. Director Buzum ni kama ni huyu hapa amesimama. Okay. Yep. Oya. Bana, umesema uko msitu bana. Sasa huku security yetu ina matter aje mzee?
Security. Kuna security. Utaona. Huyu anaweza kweli? Oh, acha nione huyu naye.
Lakini hata unanipata social media bana. Unanipigia uko na kazi na unafika huku unakuwa kwa msitu. Mbona mwanaume unaishi kwa msitu?
Unajua mimi nimekuwa nalalamika, mashida zangu ni mingi. Mashida zangu ni mingi venye mnaniona. Kwa sababu mimi, si unajua mimi ni Mluhya kutoka Bungoma.
Sasa Bungoma bana, huko Kakamega mzee.
Sasa sisi The moment tunaoa pipi tunaweka kwa boma, hakuna mtu anafaa kuchukua pipi akienda naye akitembea tembea. Eh? Sijui kama unanielewa. Sisi Waluhya tunasema pipi ni pipi yao, ni mtoto wako mkubwa. Unaelewa maneno?
Nakudigi.
Sasa mimi niko na pipi ambaye nimelipa ng'ombe ngapi? Moja na ndama.
Sasa tu hold on kiasi, ongea na mafans waambie jina yako kwanza ndio tuendelee na show mzee.
Fans.
Eh.
Kutonya TV, Kutonya Official ndio huyo hapa. Leo nalia, sina bibi. Bibi ameenda. Na mimi kama Mluhya, bibi amekataa, amesema anataka aende na mtu mwingine.
Sasa mbona umetuleta huko? Hebu tuambie mafans wetu wajue mbona tumetoka huko sasa, tumetoka, unajua tumetoka huko sasa kuja huko Kakamega tuone nini inafanyika kwa hii msitu.
Nimewaleta kwa sababu Unajua Panapo wenye walisema ukiona mtaro mbele jua kuna kamlima.
Sasa tujue.
Wahenga wahenguzi walisema. Sasa nikikwambia hivi kuna kamlima.
Kuna kamlima.
Before ufike kwa hiyo mlima kuna kamtaro. Ukitoka kamtaro unaenda kwa mlima. Sasa mimi nilikuwa na bibi. Eh?
Ama ni wewe mwenye anakupigia?
Eh?
Uko na bibi ama ni wewe mwenye anakupigia? Uko na bibi, kuna mtaro kwa mlima.
Sina bibi. Sasa hata unaona ananipigia, anataka aulize niko wapi. Sasa mimi of course nimekuwa nalia mashida zangu mingi. Anatembea na wanaume, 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 wanaume. Mimi kumuuliza mbona siku hizi kapcha yako ni kubwa sana? Eh? Kapcha yako ni kubwa sana. Akasema, nikamuuliza sasa anajua hajui kapcha ni nini.
Sasa
Nikaambia mbona siku hizi umekuwa mtaro? Akaniambia ati kama ni mtaro nipande ndani nduma. Tena akaniambia tena ama niweke ndani mpaka na duvet. Sasa nashangaa.
Sijui pia unaelewa pia mimi sijui mnaelewa mna hang kama mimi.
Eh?
Sijui mnaelewa.
Sasa bibi yangu ananisumbua. Anasema niweke ndani na nduma, mara wewe na duvet. Eti kama eti mimi ni one minute man, analia hizo mashida zote. Sasa nashangaa. Tumekuwa na watu. Unajua kwanza hata huyo mtoto ni wa kwanza ni kama hata nifanani. Kwa maana sasa mimi ni Mluhya. Mluhya akikuwa na mtoto unajua tu kama mtoto si wako ama ni wako. Unaangalia, una round off. For example, ukitaka kujua mtoto ni wa nani, unaangalia sura.
Uko na bibi wangapi?
Ukiangalia hivi mtoto anafanana karibu na mahindi, unajua huyu mtoto baba yake karibu ako na posho mini. Unaona? Eh. Sasa mimi niko na bibi mmoja ambaye nilipa kondoo mbili na ng'ombe tano.
Kondoo.
Kwani nyinyi huku kabila yenu mnapeleka kondoo kama mahari ama
Sasa nataka tuende tushike.
Kondoo.
Nataka tuende tushike hiyo nini?
Sisi no.
Hiyo mburugenge ambaye inachukua bibi yangu inalala naye ovyo ovyo.
Sasa hiyo namba ulikuwa umenipea sijui ndio tuitrack ama namna gani? Sijui namba ulikuwa umenipea.
Umeishika hiyo namba?
Hiyo venye ulinipatia.
Yaani unajua madharau ni huyo msichana ananichukua mimi ana date. Eh? Analala na Mjaluo.
Unamjua?
Na Wajaluo ni Wajaluo ni walatangeni.
Mwai wapata, mbona mbona unamshuku? Mbona unamshuku? Mbona unamshuku?
Hao ni Wajaluo ni walatangeni.
Mbona unamshuku?
Eh?
Mbona unamshuku bibi yako?
Anatembea simu yake aweke chini. Na mimi hiyo simu ndo niliuza miwa yangu ploti tano na nini miwa tano yangu nikachukua yeye simu ya mkopo.
Na sasa na ameweka password yenye ama
Ameweka vitu ambayo mimi mzee siwezi jua. Anachora chora manini manini. Eh? Yaani mambo hata tunashangaa sana. Eh? Huyu ni bibi Unajua by the way huyo bibi yangu pia ni Mjaluo. Unajua wanasemanga kuwa bibi Mjaluo ni kama umeoa bibi aserve kijiji mzima.
Sasa hivyo ndio mmebelieve huko side ya Kakamega.
Kakamega.
Sasa tupeleke penye
huko Mwikhupo Kakamega tunasema bibi ukiwa Mluya mtu kutoka Nyanza, huyo ni kama umeoa aserve region mzima.
Yenye pia sasa uko comfortable kuserve
Na sasa ndio maana nataka nishike hiyo bibi sitaki kumpiga pale pengine. Nataka tu nimshike na nimkate tu kwa nini? Kwa sitting allowance. Nikate tu moja. Pap.
Sasa hiyo si unataka kutuletea shida bana. Unataka
Nataka nikate tu sitting allowance. Pap. Nione atakuwa anakaa na nini. Na unajua hiyo haiponangi. Kama sisi Waluhya tulisema hiyo haiponi. Wakikukata nini? Matanye haiwezi pona.
Sasa venye nimefika hapo, venye ulikuwa umenipatia track, venye nimefika hapa, inaonyesha twende huko. Sasa director, hebu endelea kutrack track venye Then ni update huku, ukitumatuma message huku niangalie kama venye iko, tuone venye hizi vitu zinaenda.
Sasa nitakwambia. Huyo bibi yangu
So hebu nisaidie simu yako tuone kama fanyia tracking.
ananiambia maneno ananiambia maneno mengine kwa simu kwa nyumba hata sielewi, ananiambia pussycat. Sasa sijui pussycat ndio kusema nini?
So acha ni track na hii ingine even if
Na mimi hii village venye unaniona hapa Mwikhupo napiga kila mtu. Unaona?
Bwana, mbona hii bragging yako ndio maana bibi
Mimi hii Mwikhupo mimi napiga kila mtu. Kila mtu ananiona anga hivi anatoka mbio. Kwa sababu anajua mimi ndiye mtu ambaye ako na vest ya kupiga askari.
Hii vest yako ama hivi ndio maana unajifanya hivi na maybe
Vest yangu hii ndio ya kupiga askari. Ukiangalia hii vest ambayo hauwezi pata saa hii, hauwezi. Hauwezi. Hii ndio hii inaitwa ya ufalme, ya bwami. Una papa unashika hiyo maneno.
Bwana, venye unaongea hivi unatosheleza bibi kweli ama tutafika huko kweli tupate mambo imechemka?
Ama ni kama unakunywa pombe ama.
Imeturn to vitu zingine.
Yaani papa hii hiyo vest ya kupiga askari, yani inakuanga ni kama imepewa baraka.
Wacha nikwambie Wacha nikwambie kitu moja.
kutoka kwa Elijah na meme.
Mimi nimepatana na watu wengi wana brag hivi, lakini sasa kufika huko kwa bibi napata tena yeye ndio mtu wa makosa.
Bibi
Unanipigia from somewhere nikuje nikitafuta tufike huko tena wewe ndio unajipata mwenye kosa.
Mtu ambaye ako na vest ya kupiga askari anaweza kuwa na makosa.
Wacha tuende tujione. Maybe hata
Mtu ambaye ako na vest ya kupiga askari.
Maybe uleti chakula kwa room. Sasa tutajuaje?
Yaani unajua hiyo bibi yangu amenikasirisha sana. Anaenda anachukua nini tattoo ya Raila anaweka kwa mkono. Kwani anaona ni kama haheshimu serikali? Anachukua tattoo ya anaweka kwa mkono, anaweka kwa mapaja. Na anajiuliza nani alimchora hiyo nini tattoo kwa mapaja hapa karibu na nini kifuniko ya sasa. Unajua mmetuzoea sana.
Sasa hii mambo lazima tuende live. Maybe
Anachora tattoo ya nani hapa karibu na nini?
Msikilizaji, naona pia nyinyi mnarada vitu naambiwa.
Bana, yani nakwambia huyo bibi yangu- Bibi yangu nikimshika tu, si nikwambie kitu nafanya.
Sijui mbona na hang peke yangu lakini tune in uone vitu venye ziko. Wacha tufike huko tuone iko vipi.
Nikimshika kwa sababu nimeona huyo jamaa anatembea sana. Yaani unajua anatake advantage kwa sababu eti yako na eti sijui ni mtu eti anavaa viatu. Nikamuuliza, je, mbinguni kuna mtu alivaa viatu? Mbinguni kuna viatu? Ambayo sasa mimi nikaamua nichukue slippers za Yesu. Yesu alikuwa na slippers. Si mliziona? Ambayo ukivaa viatu hata ni dhambi. Unajua unaweza fika mbinguni u realize kuwa kuvaa viatu hata ni makosa.
Sasa wacha tufike huko tuone venye hii inasema tu In fact hata inasema uko hapa
Ni kama itachemka.
Ananiambia Ananiambia eti eti venye mimi unajua mimi ni mtu ambaye niko kwa culture.
around. Hebu ngoja kwanza.
Sisi hatuvai boxer, tunavaa kitu kama ngozi.
Hebu ngoja.
Sasa hii yeye anasema nivae kitu ambayo inafinya nini?
Hii kitu inasema uko hapa around. Hebu confirm kama hebu soma hiyo records.
Inafinya Inafinya mambo yangu.
Tuone
Naona hii area ina deflect huko.
wako karibu.
Inafinya Mzee James. Sasa unajua mimi sisi tunavaa ngozi ambayo haishiki Mr.
Kama uko karibu.
James.
Ah. So imesema hiyo track iko na
Hao ni hata tumefika, ni kama tumefika.
Hebu director zoom kama ni wale, si ndio?
By the way,
Nimesema tu iko hapa. Buda.
Na nilisema
Hebu ende confirm. Ma security hapa sasa hatujui venye iko. Hebu ende confirm.
Wewe kazi mnafanya huko?
Hebu tuende tuangalie. Huu ndio mtu tunatafuta.
Hii ndio kazi mnafanya huku, si ndio?
Unafanya nini huku?
Huu ndio mtu tunatafuta.
Hii ndio kazi mnafanya huku.
Unajua nisiongee na mnaongea.
Ah, tunafanya nini?
Mnafanya nini huko?
Ah, wewe umeona tunafanya.
Wewe huyu ni nani? Ah, anasema huyu ni nani?
Huyu si ni tenant wangu.
Tena ndio mnakuja kwa msitu.
Huyu ni caretaker,
We, can you see it is late? Saa hizi nampeleka akachoka.
Yaani, Unampeleka, unatembea jana bibi yangu nafanya nini?
Bibi yako?
Nipeleka basi.
Mwami.
Huyu ni bwanako.
Huyu mjinga.
Unajua mimi ambaye siwezi ongea sana.
Huyu jamaa kai responsible.
Mimi siwezi ongea sana sana kwa sababu sasa mnaona ni kama hii dunia tumezoeana sana.
Sasa utafanya Ah, swali ni utafanya.
Yani nikuulize. Yani mimi nasema hivi mnasema ni Ndevani.
Shida yako inakuanga nini?
Umwami. Yani huyu ni bibi yangu mnacheza naye kwa msitu bwana. Eh?
Umeona tukicheza?
Bibi wa nani?
Sasa Wewe kwani watoto sita tumezaa ni wanani?
Sasa mimi bibi wako.
Wewe si umeona kika?
Sasa mimi ni bibi wako.
Mbona usisonga kando kwanza bwana?
Mbona unasema huyu ni wewe ni bibi?
Yaani nikuulize.
Sasa mtu atakuwaje bwanako hata kama jui roles zake kama bwana?
Wewe kwani wewe role ya bwana si kupeana mimba?
Huko umefikaje? Huko umefikaje?
Sasa kupeana mimba, utapeana mimba na hujui kulea watoto.
Watoto sita, watoto sita.
Watoto sita unajuaje ni wako?
Huyu ni best yako.
Wewe mwami,
Mkataze. Angalia, it is very late. Huyu
Unajua
ni tenant wangu.
Mama hapa.
Ameniletea fee.
Unajua sasa
Ameniletea pesa yake ya rent. Ikakuwa late akaniambia like we unaona tu venye hapa hii condition ya hii area iko.
Anatembea.
Wezi ni wengi.
Mbona?
So I was like, ah, huyu ni tenant wangu, wacha mimi nimsindikishe. Lakini kufika hapa amefanya nini? Amechoka. So
Unakaa tena
Na hata yeye anajua anafaa kujua niko na shida ya mgongo, sifai
akaamua kurest. Na siwezi acha. Siwezi mwacha hapa.
Mgongo, mgongo. Mgongo.
Unafaa kujua.
Huwezi kuja hapo. Na anakuja kuniharass kana.
Nikuulize, kazi ya bibi ni kufanya Kazi ya bibi ni kufanya nini?
We kijana, we kijana.
Tulia kidogo, tulia kidogo.
Huyu nilikuwa nimempata mwanzo nikamuulizia huyu ndio bwana wako kweli ama tume mismatch mtu.
Sasa ni huyu anajiita bwanangu, but si bwanangu, ni kujiita tu.
Nikuulize, nani ambaye anazaa anapeana mimba?
Nilimuulizia
Sasa kupeana mimba, unajua hao watoto si wako, usinilete.
Sikuulize swali moja. Hizo manini?
Jua hao watoto si wako. Wewe tu unajua kupeana mimba. Unajua kupeana mimba ni nini?
Hey, hey. Hey, hey, unasema nini? Unasema watoto si wangu? Watoto sita.
Aki boss, here I'm really confused. Wewe fanya hivi.
Watoto sita.
Wewe fanya hivi.
Eti huyu anajiita mwanaume.
Wewe
Wewe mwanaume.
nikuulize.
Issue zako, lakini kuniharass siku ingine.
Wewe mwanaume.
Bro, yani
Unajua mtu.
Mimi simjui bana.
Mimi mnashika shika hivi bwana.
Ni kupigana tu.
Mimi mnasumbua Yaani ni bibi yangu mnashika shika hivi bwana.
Huyu jamaa nini shida yake? Shida yako ni nini?
Oya, wewe mzee nilikuulizia huyu ni bibi yako.
Bro, yo, yo.
Eh, we hebu tulia kwanza, tulia.
Yo. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Huyu ni tenant wangu.
Tena ndio unakaa naye sasa hapa hivi.
Wewe hapa ilikuwa late.
Ah, leta aje. Kwani huwezi nipigia tu simu?
Yo, Niko na namba yako.
Yo, yo, yo.
Mimi nakujua. Mimi nakujua.
Unge wewe bro, wewe ni bibi yangu bro, man.
Nakujua
Wewe hebu tulia. Sasa kama mimi ni bibi wako siwezi ongelesha mtu.
Bro, sasa nikuulize, unakaa wapi?
Hebu usiniletee ufala hapa. Hapa ni kwa barabara.
Unakaa wapi?
Usiniletee ufala wewe.
Na usinisomee wewe.
Hebu tulia, usiniguze hivyo, usiniguze mimi hivyo.
Wewe.
Hata kama ni bibi
Unakaa na wenzako, unakaa na wenzako kwa msitu.
Mimi nakaa na tenant yangu.
Kwa msitu si nini inaendelea?
Tena unakaa kwa msitu.
Tuulize nini inaendelea.
Hapa si unaona ni barabara.
Barabara hapa ni kwa barabara.
Alikuwa amechoka mzee, unatulia kwanza.
Unatulia naye aje?
Unatulia unaambiwa kitu inaendelea.
Unajua Huko nyumbani hajafanya. Kuna vitu hajafanya huko mkono.
Sasa sio mnamaliza na huko kwenu.
Gani
Sio mnamaliza na huko kwao.
Ah, jamaa cheki jamaa bwana. Hivi ndio unaniongelesha na uko na bibi yangu.
Bibi wako kitu gani?
Umejua nini?
Mimi ni bibi wako. Mimi bibi wako.
Wewe ama manga mimi nimepita kukua rust bana. Umesikiza?
Ya.
Wacha ujinga.
Huyu jamaa ananijua.
Tulia.
Utafanya nini? Hakuna chenye unaweza fanya. Eh.
Mimi unanichekesha na bibi yangu bwana.
Unataka vipi?
Mwami, Mwami bwana, mimi na bibi yangu.
Unataka vipi?
Mimi na bibi yangu bwana, unacheza na bibi yangu bwana.
Unataka vipi?
Unacheza na bibi yangu bwana.
Sasa siwache.
Unataka vipi? Unajua unacheza na nani bwana? Unataka kwenda jela? Unataka kwenda jela?
Kidogo.
Msikize nini hapa na bibi yangu.
Huyu ni nani?
Huyu ni tenant.
Sasa huyu ni nani?
Aliniletea, huyu ni tenant. Mimi ni caretaker pale anakaa. Aliniletea rent yake. Unasikiza? So within the meantime hapa kuna wezi. Na hapa kuna watu wengine wabaya sana. Hata unaona venye hapa imejaa msitu. So like akaniambia mali anaenda ni mbali. Maybe nimtoe hadi kwa barabara. Unasikiza? So mimi nikafanya nini? Nikachukua hiyo jukumu. Nikasema ah, tenant yangu siwezi mwacha hivi hivi. Although I know the condition of this place. So si ndio niyo? Kufika hapa amesema amechoka.
Like sasa sasa tena mnajipata mmekaa hapa.
Unajua, sikiza.
Sasa mmeifanya
Unaona, mimi niko na shida ya mgongo, si unaona tumetoka mbali, ni long distance, ndio. Sasa tumekuja hapa, niko na shida ya mgongo for real, hata yeye anajua.
Like sasa
Bro, nilikuwa nafanya everything.
Tupumzike,
Nilikuwa nafanya everything juu manzi. Na nimefika sasa nyumbani, kuna mtoto alikuwa ananiambia, kuna mtu anakujanga jioni ananiambia anaitwa Ango. Anapikiwa chai ya maziwa. Mimi naingia late saa 6 ya usiku.
Sango, wewe unajua hata kununua suti ya one bob. Unajua kununua suti ya one bob unaongea hapa.
Hiyo ng'ombe nimeweka nyumbani ya nani? Hiyo ng'ombe nimeweka nyumbani.
Eti ng'ombe tutajuaje hata kama uliiba? Tutajuaje kama umeiba?
Shamba inaishi ni ya nani?
Shamba uliachiwa na babu wako.
Sasa hiyo shamba ni ya nani? Unajua
Sasa wewe chenye unajua ni kulewa.
Sasa umefikaje?
Wacha
Mlikuwa mnafanya nini hapa?
Tumesema tulikuwa tunapumzika.
Mnapumzikaje kwa msitu?
Kupumzika. The distance.
Mnapumzikaje kwa msitu?
Wacha niwaambie kitu moja.
Guy, hii ni barabara, msikukue mna
Mimi mwenyewe I am a man of reputations. Siwezi itika reputation yangu kuharibika. Unasikiza? So tenant akikuja akikuletea rent yako, unafaa kujua condition ya matenants wako wote. So like the moment tulikuwa tunatembea hivyo, tulikuwa tunapiga gumzo. So kufika hapa akaona hilo jiwe, akasema like, ah, mi yenyewe nimechoka. Wacha nifanye nini? Nipumzike hapa hata dakika 5. Mimi mwenyewe singemwacha. Hata nyinyi wenyewe interviewers, mnaona hii condition ya hii kitu.
Na siku hizi tenants ni si wanalipa pesa na
But sasa ulikuwa na plan gani hapa?
Plan gani?
Plan wanalipa pesa na simu.
Plan Na kuwa na plan gani na tenant yangu?
Hauna till.
Mimi sikuwa na pesa kwa simu, like simu yangu
Mimi sina
till.
imeharibika.
Mimi sina till.
Si mbona
Unafanyaje kazi kama tenant wewe kama
We, wacha nikuambie kitu.
Unafanya
Hata kwa duka, kuna duka unaenda kununua mayai, utakuwa unalipa na
Hiyo plot tunaishi ni kubwa sana.
Bro, tuambie ukweli, hiyo ni bibi ya mtu unakuja leo kwa msitu.
Na kwanza
Wacha nikuambie kitu.
Kuongea kulipa rent.
Wacha nikuambie kitu.
Hujui hata kulipa rent.
Eh?
Sasa kulipa rent.
Huyu dem peke yake ameishi peke yake. Hata nashindwa mnaniambia ni bibi ya mtu aje.
Huyu jamaa ananiongelesha chafu na
Sasa wewe mzee, sasa wewe unaacha bibi. Mnafanya nini kwa msitu?
Wewe.
Unachukua tenant,
Wewe
Usiniguze mimi. Usiniguze.
I'm a man of reputation.
Wewe ni man of reputation kitu gani mnachukuaje bibi ya mtu mnakuja nayo kwa msitu?
Kwa msitu bwana.
Umekuja na umse ama umekuja kuniinterview?
Si mimi nimekuja.
Umekuja na umse ama umekuja kuniinterview?
Mimi nakwambia
Ah, umekuja na umse ama umekuja kuniinterview?
Oya.
Umse, unaongea chafu na
Tumekuja in peace, tumekuja in peace. Unajisikia?
Na venye mnaongea ni kama mmekuja in peace kweli?
Ah, hapana, ngoja
Design mnaongea mmekuja in peace.
Mbona mko one sided?
Mniachie one minute.
Hatuko one sided. Unaona?
Mzee, mniachie
Mbona tu mnataka muamini huyu?
Unaona huyu jamaa ametuambia.
Hebu ona hata saa hii ashalewa.
Issue zenyu mna solve kwenu.
Mnaamini.
Ah, si ati
Mimi mnaachana na mimi. Mnasikiza? Issue zenyu mna solve kwa nyumba zenu.
Unakaa na bibi ya watu.
Sikiza, sikiza.
Kwani mwanaume anafanya mwanaume nomo anafaa ulewe?
Sasa
Hata pombe iko kwa Bible.
Si nilikuulizia mwanzo unalewa ama nini?
Pombe iko kwa Bible. Mbona kama Yesu alipeana pombe, wewe mimi ni nani sikunywe? Acha ufala bwana.
Na sasa ndio maana
Sasa unalewa hadi ujijui. Sasa nitakuwaje na mtu kama hati usijiite bwanangu. Utajitaji bwanangu wewe.
Uza shati ya pesa bana.
Ongea na ongea na hawa.
Wewe lazima uoe bibi ngapi? Watano ama ukunywe pombe. Wewe
Aya, enda utafute hao wengine. Mimi si wako.
Sasa mbona umetuleta hapa tunakunywa pombe na bibi yako ndio?
Enda.
Sasa kukunywa pombe ni makosa.
Sasa mbona umetuleta huku?
Nimewaleta huku mkuje muone venye macaretaker wana pretend hapa hivyo na wanaenda mabibi za watu.
Don't waste my name.
Mimi nikianza kucomplain.
Wewe reputation yangu ni muhimu sana.
Unajua mimi nikianza kucomplain.
Reputation ni muhimu, unapatikana bibi ya mtu kwa msitu.
Naishi hata naishi peke yangu.
Hapa pale umetuona ni msitu.
Hapa mnakaa hapa
Hapa kwa msitu.
Hapa tumekaa hapa.
Aya, sawa, nyinyi
Mahali popote umeona jiwe mahali. Si ni hapa tu.
Mimi ni wake.
Si hapa.
Na kwanza mmetupata tukifanya nini?
Mnakaaje kwa
Tumekupata kama umekaa.
Umenipata nikisimama.
Unaongea naye pole pole.
Amekaa.
Eh.
Which means hiyo peke yake imetosha kukuonyesha kuwa alikuwa amechoka.
Reputation gani? Amechoka nini?
Sasa niulize, leo tu ama ni kitu kila siku?
Alifanya usiku.
Kwa sababu huyu jamaa anatuambia ni kitu imefanyika
Ukweli mshatuona siku ingine apart from leo kuna siku
Yaani nimekuambia my last born, my last born.
Swali langu ni hiyo time alikuwa na hiyo time, ndio maana nataka kukujibu. Hiyo time alikuwa na kuambia kuwa hii kitu imekuwa imetendeka kwa for long. Imekuwa ikitendeka na mimi ama na mtu mwingine.
Unajua mimi ninaingia nikiingia masaa yangu, unaona masaa ya mwanaume. Mtoto wangu asubuhi ananiambia, "Daddy, kuna mtu alikuja hapa anatuambia tumuite ango. Anapigwa chai ya maziwa na kila kitu." Hizo vitu ni mimi zote maziwa imetoka kwa nyumba nini? Kwa shamba yangu. Mahindi.
Unanunua maziwa wewe. Wewe ununue maziwa wewe ama nani? Wewe mwenye kazi unajua ni kulewa.
Ng'ombe ni nani? Si, mimi nikishauza maziwa kidogo naenda kwa Silambole.
Ni kulewa tu.
Silambole.
Unauza, unajua kukamua.
Silambole na nini? Nikishaenda kwa Silambole napiga mambo yangu. Unajua si kila mwanaume analewanga ni mbaya. Kutoa stress kama hizi. No.
Stress gani
Na niliambia nisioe. Unaona vitu nao nafanya. Na nashukuru ndio maana nashukungu.
Hata uko na mtoto.
Ndio maana nashukungu.
Bana, tunaambiwa.
Hao watoto wangu sita si wangu.
Eh? Ndio maana naonanga sana. Hiyo kichwa
Sasa unaleta kelele kama unataka kujua mimi si wako.
si yangu.
Na hata watoto wenye niko nao si wako.
Eh?
Utafanya nini? Watoto niko nao si wako.
Umesema nini? Eh?
Utafanya si wako.
Umesema nini? Eh? Ndio maana nilisema.
Okay, gentlemen, let me be stupid for a while. Eh? I just want to give you an advice as an old man. Hmm? For you to protect your wife.
Old man unaenda na bibi zao.
Sasa old man na mbona una
For you to protect your wife, eh?
Una
Unafaa kujua venye mahitaji yake. Unasikiza?
mahitaji ni nini?
Not that unaenda huku ukipata
sasa
Wewe unajua hata nafaa kuvaa nguo.
50, wewe kazi yako ni pombe.
sasa wewe unajua mahitaji ya bibi yake.
Sasa unajua bibi
Kwani
Unajua mahitaji ya bibi yake.
Kazi yako tu
si anajifanyia kazi yake?
unajua mahitaji ya bibi yako?
Sasa unajua mahitaji yake.
Kwani I
labda najua
Unajua mahitaji ya bibi yake.
have a wife. I have a wife.
kuna shida gani.
Na sasa nikuulize, wewe unajua mahitaji?
Unaona hii complaint zote mnaleta hapa ni juu hamko responsible kwa nyumba zenu.
Sasa nikuulize, wewe unajua aje?
Bro, sasa unasema
Wewe, mimi mwenyewe,
Mbona unakuja kwa msitu na bibi ya mtu?
ama yeye sisi ama yeye.
Mimi ama yeye?
nyinyi wote juu mmekuja hapa kama interviewers, but at the
Unajua tumekuja in peace lakini
Yaani
same time mmekuja side yake.
unajua bro,
Unasikiza?
ona bro, unajua
At the same time mmekuja side yake.
unajua mzee, wewe unajua uko na bibi ya mtu.
Si unapata sisi tumekupata live.
sisi tumekuja in peace.
Tumekupata. Eh?
Mimi ni bibi wa nani?
But sasa
Mimi ni bibi wa nani?
Haya.
Wewe ni waulize swali.
Mimi na
Amewambia nini?
Mmekuja hapa kama interview ama mmekuja kuprotect mse?
Amewaonyesha nini?
Amesema wewe ni bibi yake lakini sasa siku hizi
ona
Prove iko wapi?
unatembea tembea ukuja kwa nyumba.
Iko wapi prove mimi ni bibi wake?
kazi yenye
Haya, anataka kuprove.
Iko wapi prove mimi?
Haya, sikiza.
Mmekuja hapa kama interviewers ama mmekuja
Prove.
Haya, wewe sikiza.
hapa kama yeye?
Anataka kuprove ni
Prove.
Umesema mko na watoto
bibi yake.
Prove mimi ni bibi
sita.
Kuna sikiza, kuna nini?
wako. Prove.
Kuna ka msumari nilichora kwa mgongo yake. Wacha tuoneshe.
Kumsumali gani?
Nilitunga kwa mgongo yake msituni.
Yenye ulikuwa unanigonga.
Eh. Haya, si unaona?
Juu ulikuwa unanigonga, ulikuwa unanigonga mbona?
Kama msumari nilitunga kwa mgongo yake.
Juu alikuwa ananitaka na nikakataa.
Ona akamsumari nilitoka katikati ya mgongo. Tena usiku na mlamba kwa masikio. Sasa hapa hizo vitu.
Inamaanisha sasa hamna watoto hapa.
Sasa wewe, wewe unajiita mwanaume.
Tuko na watoto. Eh? Hadi alafu si amesema tu prove yeye ni bibi yangu.
Oh, I think my time is up.
Yeye ako na
Sasa your time is over bana.
Wacheni kunipotezea wakati hapa.
ona
Wacheni kunipotezea wakati hapa.
Wewe ni tenant. Pia nakuulizia, wewe ni tenant
Tafadhali.
wewe
eh?
so
Mimi ni caretaker, mimi si tenant.
Unafanyaje caretaker na unafanyaje kazi bila kuwa na till number kwa
sasa that is
Sasa hiyo ni kazi yangu ama ni kazi ya landlord?
iko
Alafu unachukua bibi ya watu na certificate.
Ah, hiyo ni kazi yangu ama kazi ya landlord?
Sasa umechukua opportunity, hiyo ni opportunity umepewa kukula bibi za watu.
Kwani makosa iko wapi akinileta huku?
Ah, hiyo ni kazi yangu ama kazi ya landlord?
na nikicomplain, unajua nikicomplain usiku.
Ah, hiyo ni kazi wewe, hiyo ni kazi yangu ama ni kazi ya landlord?
Sasa wewe ni caretaker.
Kuunda till, pay bill ni kazi yangu ama kazi ya landlord?
Wacha kutokea ukali ushapatikana on the wrong.
ona
Unasikia?
Unajua jamani nikicomplain usiku
Unasikia?
Wewe bana.
ananiambianga nipande nani nini?
Unajua nyinyi mko one sided.
Nduma.
Nini inaonyesha kwa wrong?
Mtulie, mtulie, mtulie.
Nini inaonyesha kwa
ona
Unajua
Sasa
wrong side?
mimi
nani ni bwana
Nini
nikicomplain
yako? Nani ni bwana yako?
inaonyesha? Mimi sina bwana, sina bwana na hata usiniite bibi wako.
in town unaona
Finish.
Hata sijui.
hauna nini?
Sina bwana.
Na nilijua tu.
Ah, sasa toka uende, kama ushaambiwa.
Nilijua tu. Nilijua tu.
Sasa eti unaniita bwana.
Ndio maana nataka sasa ndio si unaona nimesema
Kwanza hata plot naishi na kuanga na bwana sina. Na si peke yangu na watoto wangu wangapi?
naingianga saa 6 after kutoka kazi.
Watatu.
Na sikatai huyo mtoto na batu si wangu. Lakini unaona hiyo masikio ni mimi niliongeza. Hiyo
Na sasa unasema
Sasa
masikio ni mimi niliongeza.
huna watoto.
hata mwenyewe hujui kupeana mimba.
Hiyo masikio ni mimi niliongeza, hiyo miguu.
Mtoto anatoka wapi na hujui kupeana mimba?
Eh. Yaani wewe hiyo sura ni ya Mluya.
Mtoto anatoka wapi?
Buda hujui kupeana mimba.
Hiyo sura yenye hiyo mtoto wake.
Buda hujui kupeana mimba. Acha story mingi mzee.
so ona
Hujui kupeana mimba.
Mimba naye ni kitu si ninapeananga kwa hata kwa maji.
so unaona hapa
Si bibi yako amesema hujui kupeana mimba.
Si tunapeananga hata paka na kwa maji. Kwani Joseph nini Mary?
Mko hapa eti mnaita
Ongelesha bibi yako, ongelesha bibi yako.
ongeleza bibi yako.
Wewe nikuulize, unajua nikuulize kama Angel
huyu mnafanya nini? Huyu amelaa hata juu chenye anasema.
Ongeleza bibi yako.
malaika alipea Maria mtakatifu mimba na ana nini?
Ongelesha bibi yako.
Sasa mimi nitashindwaje?
Boss, you are learned, si ndio?
Eh? Mimi nitashindwa.
Umejua we are making some things zenye hazifai kuwa public.
Eh?
Wacha waende wa solve issue zao kwa nyumba yao.
Ah, hakuna kuenda.
Hakuna pali naenda.
Tafadhali. Lakini nikipata mtu ananiharass tena, sipendi.
Hakuna pali naenda.
Sasa tena wanaenda kwa nyumba yao na mlikuwa unasema si.
Mimi nyumba gani? Oh, si huyu jamani nishampea bibi.
Mimi si wajui. Si huyu jamaa amekuja hapa amesema ati ni bibi
Sasa wewe kutoka tunaenda wapi?
Nishampea.
yake. Si mimi narudi kwangu.
Mimi sio bibi wako.
Eh?
Mimi sio wako.
Si
Enda na yeye.
Mimi sio wako.
mimi narudi kwangu.
Enda na bro. Fanya hivi.
Kuna kitu hatuelewi hapa lakini
Enda na yeye.
Nyinyi ni ma interviewers.
si
Mimi sina shida na nyinyi. Yeye ndiye ana complain huyu ni bibi yake.
Enda na yeye. Na complain bwana.
Bibi anasema si wake.
Na nimesema anajua amesema ngoja ngoja sikiza.
tuwape time basi mmalize.
Anajua amesema ni prove yeye ni bibi. Nikaambia kuna kamsumari ulitoka katikati ya mgongo. Atuoneshe.
Ndio akasema ulikuwa unampiga hiyo time.
Kama si sio, lakini nilikuwa na mark title.
Bibi amechoka na wewe.
Nilikuwa na mark title.
Sasa mimi nitakuja na mwenye analewa anarudi ananigonga.
Nani bado
Ndio maana hata nilihama kwenda kuishi kwa plot.
Bibi amechoka na wewe. Can't you see that young man?
kuama. Yaani ni ile unajua bibi yangu ndiye amesoma kidogo. Sasa ndiye haizi kaa ushago.
Na mbona wewe hukusoma?
Kusoma naye sijakataa kusoma. Unajua kusoma si kila mtu anakuwa na hiyo nini ya kusoma.
Wewe mwanaume hata sukuma ya 10 bob huwezi buy, unajiita mwanaume, unajiita bwanangu.
Sasa nini? Hiyo sukuma nimepanda nyumbani.
Acha nikwambie sasa, unataka kujua mimi niko na bwana.
Ongea na bibi yako.
Kuna vitu mnafaa kusolve.
Niko na bwana mwingine na si wewe, mwingine.
Na huyu. Ni huyu.
Msikilizaji, tumekuja live lakini sasa mwenye tumekuja kumsaidia
Ni huyu.
Mimi hata hakuna shida yenye naweza sema na nyinyi hapa.
hadi ana create attention kwa njia, unaona watu wamesimama, cameraman you can bounce ukiona
Wewe
Ni huyu sio?
around.
Sasa kiaje mtakuwa mnaniinterview na huyu mlevi?
Toka, enda. Enda.
Sasa tuwape time malize, tuwape time.
Huyu mlevi mwenye hata jijui. Unajua jina yako hata.
So guys,
Fanya.
Boss,
sasa penye imefika hapa
Fanya.
mshukuru na time yako boss.
hatuoni kama naweza endelea na next
Acha ende tunaye.
But
Enda tunaye. Wacha ende tunaye.
because
Wacha ende tunaye. Enda. Enda.
Na usinishike,
ni kama
Enda.
unanishika kama nani?
Enda.
Hebu muone.
Enda. Na nimekwambia hata
sasa wewe ulikuwa unatuleta wapi?
oh, sasa unaacha bibi yako.
Wewe ni mtu ajielewi eh?
ni sitaki tena bibi.
Oh, sasa like umtaki?
Sitaki tena, sitaki tena. Hata anakuwa nini? Anakaa nini kamlima kidogo na alafu mbele kuna maji maji. Ni sitaki tena.
Security leo tumepatana na vitu zingine bana.
Ya leo ni ngumu.
Bana, mnajua sasa mimi nimeachana naye. Na kwanza hata afanye hivi.
Because vitu ulituambia huko tumekuja huku ni tofauti.
Asante sana kwa kuja. Endeni tu. Endeni tu, wacha niingie kwa shamba basi. Enda.
Bana.
Wacha niende ninyonge.
Wewe uko serious na maisha kweli?
Ni enda tu. Nenda kujinyonga na hii nini?
Uko serious na maisha?
Ni hii vest ya kupiga askari.
Ah, si kujinyonga.
Wacha niende ninyonge. Endeni.
Guys, thanks for staying tuned.
Endeni tu.
Venye tunaona jamaa is more confused than vitu vile naweza ona sana.
Kwanza nyinyi mmesimama hata nyinyi ndio mmeleta mikosi. Endeni. Endeni, endeni.
Hii show imekuwa ngumu, hata mtu amenitoa mbali, nimeharibu fare, nimeharibu anything that naweza fika nayo huku.
Nyinyi ndio mmeleta mmeleta. Nenda, endeni bwana. Siwaiti tena, nenda tu.
Jamaa is more confused than sijui venye naweza sema, lakini stay tuned as we search for more things in the ground.
Wacha ninyonge. Wacha ninyonge. Wacha ninyonge. Wacha niende.
Thank you so much and may God bless.